بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ndugu zangu Waislamu mliohudhuria katika majlisi hii, hivi sasa tutaendelea na utaratibu wetu wa kujibu maswali ambayo ndugu zetu wanayouliza, na lengo nalikariri kwamba lengo letu sisi ni kupeana faida, tujifunze katika dini yetu. Kwa hiyo tuulize kifaida zaidi, na kuuliza ni moja katika misingi ya kutafuta ilmu. Muulizaji kwa anatakiwa aulize kwa lengo la kupata faida. Nilitangulia kusema hapa, sal taalluman wala tasal taanuta, unatakiwa uulize kwa ajili ya kujifunza na sio kuuliza kwa ajili ya upinzani, kwa sababu hatuko kwenye kutafuta mshindi. Na pia nimesema lile ninalolijua nitalijibu na lisilolijua nitasema silijui. Namuomba Allah tena aipe taufiki mimi na awape taufiki na nyinyi, niweze kujibu kwa usahihi yale ambayo nimeulizwa, na sisi waulizaji tuulize masuala ambayo yatakuwa na manufaa kwetu sisi na kwa wale wenye kutusikiliza. Nikirudi katika maswali aliyouliza ndugu yetu ambaye aliuliza mwisho kabla ya kukimiwa swala au kabla ya salati al-maghrib, alikuja na maswali hapa takriban yana sehemu tatu. Tukawa tumeianza sehemu ya kwanza, lakini sehemu yake ya kwanza ya swali lake iko katika kuyapinga haya mimi ninayosema kwamba lazima tufanye jihadi ya nafsi, nafsi zetu tuziandae, tuzifungamanishe na Allah tabaraka wa taala ili tuweze kupambana na makafiri. Yeye kwa mtazamo wake akaona kwamba hapana, si sahihi. Sahihi ni kuanza kupigana na makafiri, alafu jihadi nafsi itafuatia, na ushahidi wake ni maneno ambayo anasema ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nikajaribu kumuuliza, umeyatoa wapi maneno haya? Si lengo langu kutaka kumkwamisha na kumwaibisha, ili tu nijue kwamba yeye anasema nini kuhusu hili, anafahamu kwamba anazungumza kitu ambacho sicho. Kwa hiyo afahamu yeye na wengine kwamba hadithi hii haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maneno yangu yatabaki pale pale. Na kihakika saa Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi aliyoifanya Makka inajionyesha wazi kwamba ilikuwa ni kuwaandaa watu. Na hata masahaba walipokuwa wako Makka, kutokana na hali ilivyokuwa tete kwao, walimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam wapigane. Mtume akawakatalia. Na Qur'ani inatueleza hilo kwamba Allah tabaraka wa taala anasema, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salah falamma kutiba alayhim alqitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llah وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. Allah anaeleza sasa hali ilivyokuwa. Nipe habari ya wale ambao waliambiwa zuieni mikono yenu kwanza msipigane na simamisheni swala. Wakati huo Waislamu wanaonewa, wanadhalilishwa, wao waambiwa hapana, msipigane, simamisheni swala tu. Na Mtume swalla sallam akaendelea kuwaandaa watu wake, na watu wa Madina wakapelekewa waalimu wa kuwafundisha dini.
Na baada ya hapo sasa watu walipokuwa wako tayari, ndipo vilipofaradhishwa vita. Wanawachuoni wanatuambia sisi tutazame hali yetu tulionayo. Ikiwa hali yetu sisi Waislamu wa leo inafanana na hali ya Madina kiimani, basi tutakuwa tuna wajibu wa kupigana kwa wakati huo. Na ikiwa hali yetu sisi yafanana na hali ya Makka, basi sisi hatuna wajibu wa kupigana. Tutaka kwenda kupigana watu na mihirizi mikononi, wengine wafunga mahirizi kiunoni, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo lazima upatikane ujumbe kwa watu ufike, kuwasafisha watu hawa miaka 10, 20, 30, 40, hilo alijalishi. Lazima itimie ile ahadi ya Allah tabaraka wa taala kwetu, tuwe dini tumeinusuru kweli kweli, na wala tusilidharau hili. Na kulidharau hili ndio kunapelekea sasa, moja katika hayo ni kusema maneno ambayo Mtume swalla salam hakuyasema. Moja, pengine umesikia tu kwa watu. Pili, hii kadhia al-akhi yule, Allah amrehemu na amsamehe makosa yake, Aboud Rogo, limemtokea yeye mwenyewe jambo hili katika mazingira yake. Yeye alikuwa akipiga vita swala watu kusoma tu Masahih Bukhari sijui hivi, mtu atoka kwenye darsa mara akaa kwenye matatu amekaa na mwanamke, ameshapita pale shekhe ametoka kwenye darasa amekaa na mwanamke. Kwa hiyo kama vile anapinga swala la kwenda kusoma, watu kusoma dini katika mazingira haya tuliyokuwa nayo, eti kwa sababu kuna uchafu. Kwa hiyo wale watu wake wakawa hawajishughulishi na kusoma, wao maneno yao ni kuzungumza jihadi tu. Angalia yule bwana alipouawa. Alipouawa Aboud Rogo hakuoshwa. Wale wanafunzi wake walikataa kumuosha. Na walikataa kumswalia. Wale waliomswalia wengine pembeni walijitia kimbelembele tu. Lakini wale wanafunzi wake, kuna mmoja alisema swala sasa, kamba toka hapa mnafiki wewe. Anatimuliwa. Mimi Aboud Rogo namjua siku nyingi, si kwamba nimemwona katika TV, katika ma CD jana na juzi. Na wale watu wake pia nawajua siku nyingi, kabla hawajabadilika, hawajakuwa hivi. Wakajua viwango vyao vya elimu. Kwa hiyo wakamswalia eti shahidi, kwa sababu hawakusoma, hawajui kutofautisha baina ya mtu kwamba huyu ni shahidu maaraka aliyepigana vita akafa vitani, kwa aitwa shahidi, na mtu aliyeuawa tu na watu wengine ambao si katika uwanja wa mapambano, hawatofautishi. Sasa Aboud Rogo hakuuawa katika uwanja wa mapambano, lakini wao hawakumuosha wala hawakutaka kumswalia. Sasa hebu niambieni, kama ikiwa mtu akiuliwa na makafiri, makafiri tuseme wamemuua, awa shahidi, basi angekuwa shahidi wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Makafiri wamempiga visu wakamuua Umar, lakini Umar alioshwa akaswaliwa na Waislamu, kwa sababu hakufa vitani, hakufa vitani. Kama ushahidi angekuwa shahidi wa Uthman, ameuawa Uthmani, lakini alioshwa na akaswaliwa na akazikwa na Waislamu. Angekuwa shahidi Ali bin Abi Talib, ameuawa Ali bin Abi Talib na alioshwa na akaswaliwa na akazikwa na Waislamu. Lakini hili likaja jipya kwa sababu ya ujinga. Huu ni ujinga. Hawakumuosha, amezikwa hivyo hivyo najisi. Pamoja kwa Muislamu hanajisiki, lakini Muislamu anatakiwa taharishwe kwanza, aoshwe, ndio utaratibu. Isipokuwa wale shuhada waliokufa katika maaraka hawaoshwi, hawaoshwi. Alafu kitu kingine cha ajabu, watu wanaokaa Mombasa wajua kwamba Aboud Rogo ameuawa huko Bamburi, huko nje ya mji Mombasa, amekwenda kuzikwa huko wapi? Liwatoni au wapi? Nani anajua? Kuna sehemu nimesahau, lakini katikati ya mji Mombasa. Na mtu aliyeuawa kwenye jihadi hahamishwi, azikwa pale pale, huzikwa pale pale. Lakini hawa wamefanyaje? Kwa sababu hawajui. Na ndio maana tukawaambia watu wasome, na yeye alikuwa hataki kuwasomesha, ataka watu wapigane jihadi tu. Sasa itakwenda vipi mambo haya? Na haya ndio madhara ya ujinga. Sasa ule ujinga umekuwa wazunguka mpaka wale watu wako karibu wafanya mambo ambayo ni kinyume na dini. Kwa hiyo sisi tunasema katika majibu tunayosema ni lazima juhudi itolewe kuwaelimisha Waislamu dini yao.
Na hii haitoshi, lazima tutoe juhudi kuhakikisha Waislamu wanayafanyia kazi yale wanayoyasoma na yale wanayojua kwa matendo. Lakini leo mathalan wamuona mtu anasoma dini alafu afanya mambo kinyume na vile alivyosoma, usilaumu dini, mlaumu yeye. Kama kuna mtu atoka kwenye darsa akaa na mwanamke kwenye ni yeye nafsi yake dhaifu, lakini sivyo vitabu vinavyomwambia. Na ndio maana takana sisi tunaosomesha tujitahidi kuwahamasisha watu wayafanyie kazi yale ambayo wanayasoma. Leo watu wako tofauti kabisa, mtu asoma jambo yuko kinyume na vile anavyosoma. Haya ni matatizo, sio sawa. Dawa salafia haitaki hivyo, dawa ahli sunna wal jamaa inataka ilmu na amal, na ndiyo jihadi ya nafsi: ilmu, amal, dawa, as-sabr. Haya ni mambo manne lazima mtu uwe nao kwa wakati mmoja. Kinyume cha hivyo kwa tofauti. Sasa watu wengi husoma tu husoma tu wakamaliza vitabu, lakini matendo hakuna. Ukimpa hela za msikiti atazila zote sasa hivi. Ukimpa amana ataivunja amana ile, hataitekeleza. Muongo kama yeye hamna. Sasa hakuna dini ya sampuli hiyo. Kwa hiyo inatakikana masomo na watu usomeshaji uende katika misingi ile waliopita nao waliotangulia huko nyuma. Ndio hii tunaolingania sisi, elimu na amali. Sasa suala la kwamba hivi sasa uchafu umekithiri itakuwaje? Mimi nasema uchafu watoka ndani ya majumba yetu, uchafu watoka ndani ya nafsi zetu sisi Waislamu. Wala tusije tukawalaumu kwanza tukanyosha kidole kwa makafiri. Makafiri wapata ujasiri kwa sisi Waislamu. Hatuko tayari kuzisafisha nyumba zetu, hatuko tayari kuisafisha miji yetu. Ukitaka kujua haya, mimi nilitoa mfano jana katika muhadhara wa jana. Ukitaka kujua haya, wewe angalia harusi za Waislamu. Hivi katika zile harusi za Waislamu, zile rusha roho zinazopigwa pale na wale kina mama wanavyosiribuka pale wakatifuka pale, nataka niambie kwamba wametoa fungu kutoka Amerika. Yaani mnataka msingizie kwamba lile ni fungu maalum limekuja kutoka Amerika. Tukikaa tunapozungumza mambo lazima tutafakari. Na wewe Muislamu utakiwa mtuhumiwa wa kwanza wewe nafsi yako, ituhumu nafsi yako kwanza kabla hujamuelekeza kidole mwenzako. Nyumba zetu zimeoza. Nyumba zetu sisi zimeoza. Na ukitaka kujua nyumba zimeoza, angalia harusi za Waislamu. Kwenye harusi tu, sija kwenda kwenye mambo mengine mtasema mimi nawatukana lakini angalia harusi za Waislamu tu basi, uone yale mambo yanayofanywa na wanawake wa Kiislamu katika hizo harusi za Kiislamu, utaona mambo ya maajabu. Kwa hii ni dalili na ushahidi wa wazi kwamba sisi tumeoza, tumekufa, tumeoza. Mambo haya yanatakiwa yaondolewe, na huwezi kuyaondoa kinguvu ikiwa mtu hajaamini, atakuwa mnafiki. Atafanya kwa kuogopa wewe, hatafanya kwa msingi wa imani. Na hivyo sivyo alivyolea Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba zake. Alelewa mtu katika msingi wa muraqabatullah, popote pale alipo, hata kama yuko chooni, aona nikifanya hivi Allah aniona, sio nikifanya hivi simba wa Mungu ataniona mimi. Ikiwa hawapo atarudi kule kule walikotoka. Sasa tusiwajenge watu kivitisho, tuwajenge watu kiimani. Huyu wamchapa bure, hajui wamchapia nini wewe. Kwani mimi sina uhuru wa kuvaa? Yaani hajui kwamba kuna aya, hadithi na hili na hujamuelimisha. Sasa haya makosa ya nani? Wewe wajua, wewe hujamuelimisha, makosa ya nani? Makosa ya nani? Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuelimishe watu. Alafu sisi tunapolingania watu, watu wakakataa, fanya hili, acha hili, hili halali, hili haramu, wajibu kufanya hivi, haramu kufanya hivi. Mtu hataki. Allah atuambia ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, enyi mlioamini, nyinyi lazimieni na nafsi zenu, hawatawadhuruni nyinyi wale waliopotea ikiwa nyinyi mmeongoka, hawatatudhuru. Ikiwa wewe umeongoka sawa sawa, mwanamke apita pale vyovyote atakavyopita, hata kama hakuvaa nguo hata moja, wewe hata kudhuru, kwa sababu wewe tushaambiwa Qur'ani ishakwambia wajua cha kufanya. Waqul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wainamishe macho yao. Wao wamekaa msikitini waswali waangalia nje, kumbe kazi yako kuangalia wanawake wanaopita, kwamba yule yuko mnene sana au yuko mwembamba, yuko hivi. Sasa mambo gani haya? Haya mambo gani tena? Hakuna murakaba. Mtanisamehe nazungumza kwa ukali, lakini na kwa sababu haya mambo yanajikariri kama vile kutaka kurudisha nyuma na kukwaza kwamba watu wakae tu wasome, wengine wafanya hivi, wengine hawa wanaofanya hivi ni dada zetu sisi, mama zetu, wake zetu. Sasa sisi tuwaambie, sisi tuwaelimishe, lakini kaifa yastaqimu al-udu wa kaifa yastaqimu adh-dhillu wal-udu a'waj. Waarabu wanasema vipi kivuli kitanyooka na mti umepinda? Mti umepinda, jua lapiga au mwangaza wapiga kwenye mti uliopinda, kivuli kitanyooka? Wewe baba mwenyewe hauko sawa, watoto watakaa sawa? Kwa hiyo lazima tuzibadilishe nafsi zetu. Mujtamaa umeoza. Kwa hiyo tusije tukatoa zile fikra alizokuwa nazo Aboud Rogo kwamba hiyo jihadi ya nafsi hiyo mpaka lini? Mtu anakwenda kusoma msikitini, akirudi amekaa na mwanamke kwenye matatu. Huyo hajaelewa, huyo hajaelewa bado kwamba kuna elimu na amali, hajaelewa huyo. Na hii ndio juhudi inatakiwa itolewe, sio bakora. Bakora hazisaidii bwana. Na hawa wanaofanya hivi hawana mamlaka ya kufanya hivyo. Sheria imetoa kila kitu na mamlaka yake. Masala ya kutandika watu barabarani, hii ni haki ya hukam, watawala, si wewe raia, kwamba wamwona mtu kafanya jambo na ndio munkar ukampiga kibao. Lakini mbona mwawapiga vibao na kuwatandika watu fulani tu? Mwanamke kavaa tembea uchi atandikwa bakora, mabaya wametakia moto. Lakini mbona kuna vitu vifumbia macho na ni vitu vikubwa kuliko hayo? Sivisemi hivi sasa. Hebu uliza swali nyingine la tatu, jamani, nukta ya tatu.
Kwa hivyo simba wa Mungu hawakuwa sawa.
Si sawa. Si sawa.
Swali yule hajakamilisha daraja zile nne umepata wapi dalili ya kugawanya?
Haja nukta
Kwa sababu anataka sasa kugawanya sampuli.
Ameuliza hivi au ameulizia? Haya, kama ameuliza kwamba hii daraja nne nimezipata wapi, nataka kusema kitu kimoja, ndio maana nahimiza katika masala ya kusoma. Leo hii mtu atakuuliza mathalan, ukisema kwamba nguzo za udhu ni 6, umetoa wapi? Sio wewe umetoa wapi hizo? Leta dalili. Au hatusomi hivyo? Shuruti za swala, nguzo za swala ni 14. Ndio nguzo umetoa wapi? Leta dalili. Katika migawanyo ya mambo ya kielimu haya mambo yapo, na wala hayaitwi bid'a. Wanawachuoni huzifuatilia zile nusus. Hii inaitwa istiqra. Maandiko yanafuatiliwa kuona kuna hili, kuna hili, kuna hili na kuna hili. Maandiko haya yameelekea huku, haya yameelekea huku, haya yameelekea huku. Utapata kumbe 6. Sio lazima iseme kwamba anwa'ul jihadi sittatun, iseme Qur'ani au sunna, la. Au anwa'u maratibul jihadi 4, maratib za jihadi ziko 4. Sio lazima iseme hivyo. Kwa ule mtiririko wa maneno na akwali zilizopo katika Qur'ani na Sunna, wanawachuoni hufanya istinbati yakapatikana haya. Kwa hiyo kama kuna dalili ya kuegemea kila moja katika hilo, basi inafanya dalili. Kwa hiyo jihadi ya nafsi yapatikana wapi? Jihadi ya shetani yapatikana wapi? Zote kila mahali kuna aya. Jihadi ya kuwapiga ahli ahwa wal fujur yapatikana wapi? Ukisoma Qur'ani na Sunna utapata. Jihadi ya kuwapiga wanafiki na makafiri yapatikana wapi? Ukisoma kwenye Qur'an na Sunna utapata. Kila moja katika mahala pake, lakini hutaambiwa kwamba nne. Nne utasema wewe baada ya kuwa wewe ushasoma ukaelewa. Na kwa mujibu wa sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yafahamika kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alichoanza nacho ni nini. Ndio maana tukasema sisi tutakiwa tuanze pale alipoanza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amepewa utume hakuanza kupigana kwanza. Alichokianza kwanza ni kuandaa wale wapiganaji wake ambao ni maswahaba. Na lengo ilikuwa si jihadi, Jihadi si lengo, jihadi ni wasila. Lengo ni kwa neno la Allah liwe juu. Na ndio maana sikumbuki ni muhadhara upi nilizungumza nikasema Waislamu wanapokwenda kupigana jihadi na makafiri wanawapa moja mambo matatu: aslimu taslamu, silimuni au mtasalimika. Kama watasilimu moja kwa moja bila chochote, bila kuleta upinzani, watasalimika kama walivyosilimu watu wa Yemen. Awidfa'ul jizya, kama hamtaki kusilimu mmebaki kwenye ukafiri wenu, basi toeni kodi. Na haya pia yalitokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wakakubali kutoa kodi kama watu wa Khaibar, Mayahudi wa Khaibar wakawa wanalipa kodi kwa Waislamu, hawakusilimu. Au vita, kama hamtaki kusilimu wala kulipa kodi, sasa jihadi, sasa vita. Sasa ndio maana tukasema ile jihadi yenyewe, kule kupigana si kwamba ndio lengo la mwisho. Lengo la mwisho ni kalimatullahi iwe juu. Nadhani nitakuwa nimeeleweka. Kuna akhi mmoja alitoa rai akasema, mbona naona maswali yanazunguka sana kwenye jihadi, kwa nini usitoe muhadhara kuhusu jihadi, darsa? Lakini nikamwambia muda huu hautaruhusu kwa sababu watu wana maswali mbalimbali. Lakini ni darasa muhimu sana na halihitaji siku moja wala siku mbili. Wallahu a'lam. Kuna ili katika maswali yake kuna nukta nadhani tuko tumeiacha ndugu yetu.
Anaonyesha mkono mwenyewe.
Naam.
Asante sana.
Tukumbushe nukta.
Nataka nikumbushe tu swali langu ambalo nimeuliza kwamba katika hizi jihadi mtuambie mpaka tusome, ikaulizwa kwamba kiwango kipi ili tuingie katika jihadi, kiwango gani kwamba tukisoma sasa hiki sasa kinafaa kuingia katika jihadi. Hilo la kwanza. Lakini naomba hapo hapo kidogo, samahani, lakini mimi sikusema kwamba ile ni hadithi kwamba ni sahihi au la. Nilichokifanya ni hivi, wewe nilikunukuu wewe wakati unazungumza kwamba kuna aina nne ya jihadi. Moja ukaitaja ni ya nafsi ambayo ameitaja Ibn Qayyim kama sikosei, katika aina zile za jihadi. Sasa labda tungesaidiana mimi na wewe au ukatusaidia sisi. Huyu Ibn Qayyim kapata wapi kwamba kuna jihadi ya nafsi? Kaitoa wapi? Kwa sababu kama itakuwa hadithi ni maudhu, maki inaonyesha kwamba hii ni kauli ambayo imetungwa tungwa na haina asili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata Ibn Qayyim itabidi na yeye tumfuatilie maneno haya aliyatoa wapi na kwa nini ayaweke hivi. Unaona? Mimi sikuzungumza kwamba ile kwamba ni hadithi nikaitegemea. Mimi nilikunukuu wewe hapa hapa, nimesikia kwa masikio haya mheshimiwa.
Ngoja kidogo.
Naomba
Samahani, kusema ninukuu mimi ni kama vile mimi nimeisoma hii hadithi. Mimi sijaitaja hata siku moja.
yaani maneno yako ya ulitaja kitu jihadi ya nafsi,
Nimetaja jina la nafsi lakini sijasema hadithi.
ukamtaja nani aloandika. Ndio maana nikasema sasa wewe utusaidie sasa. Huyo mwandishi maneno haya kayatoa binafsi au yana asili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa mujibu wewe ulivyomsoma, maana pengine sisi hatukusoma. Unaona? Sasa swali kidogo nataka niongezee. Hiyo utatusaidia Qayyim kapata wapi? Unabidi utusaidie kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Madina, maana ilikuwa ndo ameenda kule ndo ikaanza jihadi. Yaani narudia, lakini sio lengo hilo. Swali linakuja hivi. Kuna maeneo ya wanaopigana jihadi kama huko Afghanistani, huko Somalia, wale Boko Haram sijui Mali. Unaona? Makafiri wametoka kwao wanawapiga wale ndugu zetu kule Waislamu. Sasa maanake Uislamu pengine kuna aya imekuwa imefuta ile kisasi, maanake wakikupigeni pigeni kama wanapokupigeni. Pengine kuna aya ambayo imekuja ikafanya mamsuhu kwamba aya ile sasa hivi marufuku, mkipigwa kaeni tu. Unaona? Sasa mimi nikitaka shehe unisaidie, sio kwamba mimi nina jazba, maana sijui ukasema oh Abdul sijui hamna Abdul, kwa sababu haya mambo yana mijadala, ni mijadala ambayo ipo katika jamii. Sasa utusaidie. Kwa hiyo naomba tafadhali utusaidie.
Asante. Mimi ukizungumza na kusikiliza kwa makini sana. Nataka nianze pale ulipokuwa umekumbusha. Kwanza kusema kwamba labda kutaka kukwepa hii nukta kwamba mimi umeninukuu mimi nimesema kwamba kuna jihadi ya nafsi nikamnukuu Ibn al-Qayyim.
Kama ingekuwa kwenye nukuu huku peke yake kungetosha, basi mimi singekuuliza kuhusu hadithi. Mimi nimekuuliza kuhusu hadithi pale ulipojenga hoja. Umeniambia hivi, kama utakumbuka maneno yako, kama ikiwa jihadi nafsi ndiyo kwanza, mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana kwanza, kisha aliporudi akasema tumerudi kutoka kwenye jihadi ndogo tumekuja kwenye jihadi kubwa. Jihadi ndogo ni kupigana na makafiri, na jihadi kubwa ni jihadi ya nafsi. Hapo ndipo ulipojenga hoja. Sasa ulipojenga hoja hapa, nikakwambia hii hoja uliyoijenga si mahala pake, kwa sababu hadithi haikuthibiti. Hili ndio nimekupinga mimi, na maana mimi nikwambia nikusikiliza na kusikiliza kwa makini kabisa, kwa sababu ulitaka kuniambia hivi kwamba wewe ulikuwa hustahiki kutanguliza kwamba jihadi ya nafsi ndio ya kwanza. Jihadi ya kwanza kwa mujibu wa maneno ya Mtume ni jihadi ya kupigana na makafiri. Haya yalikuwa ndio maneno yako. Kwa hiyo kama mimi nimepindua hivi, nimefanya jihadi ya nafsi ni ya kwanza na hali ya kuwa ni ya nne, ndio ngakuuliza kuhusu hadithi. Sasa hivi maelezo yako imekuja kwenye sura nyingine. Kwa hiyo kama yale yalikuwa hayako sahihi, turuje katika sura hii sasa. Mimi nilikuwa nataka ukubali tu kwamba yale maelezo yalikuwa uliyatoa yalikuwa si sahihi, kwa sababu yamejengwa juu ya msingi ambao sio. Nimeeleweka jamani? Nikija katika hii nukta ambayo wewe sasa amekuja nayo kwa mara ya pili ndugu yetu, kwamba hii jihadi nafsi imetolewa wapi? Au maana nimesema sampuli nne. Sasa nisije nikajibu jihadi nafsi akauliza, je, hii jihadi shetani imetoa wapi? Umeeleweka? Kusema jihadi shetani, hii jihadi ya arbabul hawa wal bid'a wal munkarat umetoa wapi? Kwa sababu alionayo yeye ni jihadi ya makafiri. Hizi nyingine yeye bado hajakuwa nazo. Pengine nazungumza tu hivi, sio kwa maana kwamba hapa nitangulia kusema kwamba hii ni migawanyo inaletwa na wanawavyuoni kwa mujibu wa nususi wanazozitoa kwenye Qur'ani, kwamba mtu lazima aanze kupambana na nafsi yake. Moja katika aya hizo ni aya niliyotangulia kuisoma, watu walazimiana nafsi zao, alaikum anfusakum inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lazima mujahada wa nafsi ipatikane kwanza, kwa sababu Allah hata yabadilisha yaliyoko kwa watu. Kwa hiyo kupitia nususi hizi wao aya mfano inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, wakatoa hapo kuna jihadi ya shaitani. Kwa hiyo kwa mujibu wa nususi hizi, maandiko haya katika Qur'ani na Sunna, ndimo wanawachuoni waliofanya istimbathi wakatoa kwamba jihadi iko katika mafungu haya. Hilo limeeleweka? Bado ulikuwa na maswali kama mangapi?
Sheikh, kidogo sasa ile istinbati ungeweka kwa Kiswahili baada ya kwamba istinbati maana yake nini?
Istimbati maana yake ni kuchota, kuvua kitu, kutoa kwenye hukumu, kutohoa, au wengine wanasema kutasua. Kimetasuliwa, hiki ni kitu kimenyambuliwa. Kwa ni kunyambua, kuchambua, ni uchambuzi uliotoka ndani ya.
Mwambie asichukue kwa kamera huyo. Usichukue kwa kamera bwana, tutatangaza kabla ya hapo.
Ngoja tubaki katika mada kuliko kuingiza ingiza maneno, na ndugu yetu ameuliza swali na swali maswali yake yataka kujibiwa.
Yaani mzee wangu alivyokuwa kusema kwamba kuweka watu sawa, wengine wataka kufahamu kwamba ile ulivyosema sijui istimba kwamba huwezi ukapigana na shetani kama hujapigana na nafsi yako. Ina maana ndio akaweka na jihadi nafsi kwanza ni ya mwanzo.
Ndio maelezo yote niliyotoa mimi tangu hapo mwanzo, kwamba wewe huwezi kupigana na nafsi ya mwingine ikiwa nafsi yako imekushinda. Huwezi kupigana nafsi ya sheitani wala kafiri. Kwanza watu huanza nafsi zao, na ndivyo alivyoanza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio ikatokea ule kunyambua zile hukumu, wakatoa kwamba kuna hili, kuna hili, kuna, na ni jambo linakubalika, liko yana asili haya mambo.
Ama hadithi ile haina asli, haina asli kabisa. Huwezi ukasema kwamba jihadi ya kwanza ni jihadi ya kupiga makafiri kisha ndio baadaye watu wapigana nafsi, kwa sababu kuna hadithi hii. Hadithi haiko kabisa.
Bado kusuba kwa hawa Waislamu wenyewe kama
Kuna nukta moja na tusome
Tusome mpaka kiwango gani?
swala lile.
Mimi ndo najibu hivi. Kuna nukta ya pili ambayo ameitaja kwamba tusome mpaka kiwango gani. Nilikuwa tueleweka sawa jambo la kwanza. Tusome mpaka kiwango gani? Ama kwa kweli kusoma hatuwezi kusema kwamba tusome mpaka tufike jamia. Tusome mpaka tuuondoe ujinga kwenye nafsi zetu. Tunatakiwa tusome mpaka tuuondoe ujinga katika nafsi zetu. Na haya ndio maneno ya kusoma, na ndio maneno ya Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, kwamba mtu asome kwa malengo aondoe ujinga kwenye nafsi yake na kwenye nafsi ya mwingine. Kwa hiyo kiwango cha kusoma ni kuondoa ujinga kwenye nafsi zetu, mpaka ikiwa ule ujinga umetoweka kwetu, haupo katika misingi ya dini. Ile misingi ya dini, yale mambo ya lazima ambayo sisi tunatakiwa tuyajue katika dini, basi hicho ndio kiwango kinachotakiwa. Na hapo hapo tunaposoma tuyafanyie kazi yale tunayosoma, ilmu na amali na da'wa na sabri juu ya hilo. Na kiwango hicho hakipo, tusije tukadanganyana, hakipo kiwango hicho ila kwa wachache aliowarehemu Allah. Katika yale mambo ya msingi hasa utamuuliza mtu, wamuona kwamba huyu ni mtu muungwana hasa, utamuuliza mambo ya msingi katika dini yake, kama utawasomesha 200 utapata mmoja. Sasa hii si hali nzuri, lazima ujinga uondolewe katika nafsi za watu. Na mambo mengi watu wanayafanya kwa sababu ya ujinga, hawajui dini. Kwa hiyo elimu mpaka ule ujinga utoweke, iwe sasa kiwango kinachozidi kwa watu wakitazamwa ni watu waliokuwa na elimu ya yale mambo ya msingi katika dini. Hatusemi kwamba kila mmoja ajue nahau sana, ajue faraidhi sana. Kuna mambo ya msingi ambazo ni zile kawaid, ile misingi mitatu al-usulu thalatha, mtu ajue. Na hili halipo kwa watu wengi. Lakini hatujasema kwamba mtu asome mpaka thanawi. Mtu anaweza kusoma mpaka thanawi akawa mjinga, mjinga kabisa, haelewi kitu. Bali mpaka jamia wengine husoma wakawa wajinga hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa kiwango hicho, na ndicho kiwango alichofikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikawa ikiwa mujitama umefunikwa na watu wa sampuli hiyo, hautadhuriwa na wajinga wachache. Na hili pia tulifahamu. Ikiwa mujitama umezidiwa na watu hao, wajuao ni wengi, hawatadhuriwa na wajinga wachache. Ikiwa mujitama uko katika salah, katika wema na uchamungu, hautadhuriwa na wenye kufanya maasi ya wachache. Kwa hiyo usije ukatoa mfano wa watu wachache wanaokosea kuwa ndio ushahidi wa kwamba jamii hata ikiwa mbaya basi nusra itakuja. Nafafanua hapa. Kuna watu ukiwaambia kwamba lazima mujitama uwe mzuri, uchafu usienee, mambo ya zina, liwati na kadha, ulevi, atakutajia mfano, mbona kuna sahaba alizini? Mbona sahaba mmoja tusikia alizini, ilikuwaje hapa? Sisi tunazungumza mujitama namna ulivyokuwa katika salah. Kutokea mmoja au wawili au watano waliokosea baina ya watu 100,000 haifanyi kwamba mujitama umeharibika. Kwa watu wana elimu, kikipatikana kikundi cha watu 100 hawakuwa na elimu, kwamba ndio ushahidi wa kusema kwamba hawa walisoma wapi, ni kutokufahamu. Hilo haliwadhuru wao, lakini msingi lazima ujengwe katika hali hiyo. Lazima mujitama uwe umebebeshwa elimu, na hali kadhalika mujitama uwe uishi katika hali ya amali, elimu na amali. Na hili nataka ulinganizi jamaa, si jambo la kukurupuka tu, nataka ulinganizi, juhudi ya kulingania. Na huu ni wajibu wa mashekhe, waalimu na maimamu. Lazima walinganie watu kwenye amali, elimu na amali. Amali bila elimu ni marduda, wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Kila ambaye anafanya amali bila elimu, amali yake hukataliwa, haikubaliki. Sasa hili nataka lipigiwe debe kama wanavyosema watu, lielezwe sana ili liondoke kwa watu. Ndio kiwango hicho sasa. Na hakuna atakayethibitisha kwamba mashallah Wazanzibari wote wana elimu. Hilo jambo hakuna atakayeweza kulizungumza.
Nadhani hii nukta hii imeeleweka. Ana swali jingine aliloliuliza, ambayo swali sasa limekuja la wenzetu, mathalan tusikia wenzetu wanauawa wapi? Afghanistani, Somalia, Iraki, Mali na Boko Haramu, makafiri wamekuja kuwa sisi tukae tu, jihadi nafsi, tumenyosha mikono au tu kwenye bao tutacheza pale jihadi nafsi kwanza, itakuwa sasa vipi hii? Maneno kama haya watu wanayozungumza sana, lakini pia si maneno ya kielimu. Wallahi wa billahi, si maneno ya kielimu. Mtu anayesoma elimu akasoma elimu, akasoma aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya wanavyuoni wa Kiislamu katika ufafanuzi wa mambo, hawezi kuuliza swali hili. Kwa hiyo nakuambieni, jihadi imegawanyika katika sehemu hii, jihadi ya kupigana na makafiri katika mafungu haya mawili. Katika upande wa hukumu kuna jihadi ambayo ni fardhu ain. Fardhu ain maana yake nini? Ni faradhi kwa kila kichwa. Na kuna jihadi ambayo ni fardhun ala alkifaya. Fardhun ala alkifaya ni faradhi ya kutoshelezana. Wakipatikana baadhi ya watu, basi wengine madhambi yatawaondokea. Jihadi ya fardhu kifaya, nitaanza na hii ya fardhu kifaya, ni pale Waislamu watakapokuwa wana dola, wana mtawala, kiongozi, mtawala wa Kiislamu anayesimamisha dola, nchi ya Kiislamu na kuendesha mambo ya Kiislamu. Mtawala yule ndiye ambaye anatakiwa asimamie suala la jihad, ndiye anatakiwa afanye hivyo. Kwa hiyo ni wajibu kwake yeye kutoa vikosi kwenda kupigana na makafiri. Kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema kila mwaka mara moja waende katika miji ya makafiri kwenda kuwapiga, alafu warudi. Fardhu kifaya. Na hii inaitwa jihadu talabi. Jihadun talabiyun, jihadi ya kuwafuata makafiri, ya kutoa watu kwenda kupigana makafiri na nchi za kikafiri, kama walivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa akifanya Abu Bakr radhiallahu anhu, kama alivyofanya Umar radhiallahu anhu, kama alivyofanya Uthmani radhiallahu anhu. Katika utawala wa Ali kidogo palikuwa na matatizo, palikuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani. Hili jambo likawa limesita kwa upande fulani, mpaka katika utawala fulani wa Bani Umayya kuanzia wakati wa Muawiya, jambo hili likaendelea tena kwenda kuwapiga makafiri. Na hivyo hivyo watawala waliendelea kufanya namna hiyo, kuwapiga makafiri na kupeleka vikosi katika sehemu hizo na kuweka askari wa mipakani, ribat katika thughuri muslimina, watu wakawa wanalinda kule ili makafiri wasije wakawavamia Waislamu. Hii inaitwa jihadun talabiyun, na hii ni fardhu kifaya. Ibn Qudama, nani, wanachuoni wote wanazungumza. Rejea katika vitabu vya Al-Mughni, wapi kusoma vitabu vya elimu utakuta mambo hayo kwamba ni fardhu kifaya. Na kuna jihadun difaiyun, jihadi ya kujihami. Jihadi ya kujihami. Makafiri wamekuja tuvamia sisi hapa katika mji wetu, katika nchi yetu. Ni wajibu kwa kila aliyekuwemo ndani apigane, hakuna kukimbia. Ikiwa uwezo wa kufanya hivyo upo, hakuna uwezo watu watakimbia. Kama kukimbia pia uwezo upo. Ikiwa watu wanaweza kufanya mukawama na makafiri na wametuvamia, si ruhusa mtu yoyote kutoka, ni fardhu aini kubaki kupigana. Na walioko nje yetu kwao wao ni fardhu kifaya kuja kutusaidia, na kwa masharti yake. Kama wao wana mtawala wao, lazima wapate idhini kutoka kwa imamu wao, mtawala wao. Na kwa mtu rai yake lazima apate idhini kutoka kwa wazazi wake. Haya yote Mtume ameeleza sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hapo itakapokuwa makafiri wamewashambulia Waislamu wakawapiga, na Waislamu wana uwezo kupambana nao, ni fardhu aini. Pia fardhu aini itakuwa mfano katika jihadi ya talabi hiyo ya kuwafuata makafiri, itakapokuwa safu zimeshakutana sasa, watu kwenye uwanja, medani ya vita, haruhusiwi mtu kutoka hapa kukimbia.
Allah anasema ya ayuha alladhina amanu idha laqitum alladhina kafaru zahfan fala tuwalluhum aladbar waman yuwallihim yawmaidhin dubura illa mutaharrifan liqitalin au mutahayizan ila fi'ah faqad baa bighadabin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bi'sa al-masir. Kwa hiyo watu wakikutana hivi hapa ni wajibu waliokuwepo pale wasikimbie vitani. Mimi nasikia kwamba Aboud Rogo alikuwepo kule Somalia. Si kitu gani kilichomfanya akimbie Somalia aje huku? Na vita ilikuwa inaendelea au ilikuwa si wajibu tena kwa fardhu kifaya au fardhu ain? Kama ni jihadi watu wapigana sasa. Haya. Sasa watu wa Mali wapigana au Iraki. Alafu pia kitu kingine nataka kuambieni pia mfahamu, si kila inayosemwa kwamba jihadi basi ya jihadi kweli. Hili pia ni lazima lifahamike. Saddam Hussein kile kipindi cha nyuma, kwa wale watu wazima na wale ambao tayari sogea sogea umri, mwanzoni mwa miaka ya 90, 90, 91 alivamia Kuwait. Kweli si kweli? Kuna wengine walikuwa hawajazaliwa, miaka 23 sasa ishapita, na wengine washazaliwa lakini walikuwa bado wanyonya. Saddam Hussein aliwavamia Waislamu wa Iraqi, nini Iraqi wakaivamia wa Kuwait, wakaivamia Kuwait, yani wa Iraqi wakaivamia Kuwait. Na kuulizeni kwanza, Saddam alikuwa na haki ya kuivamia Kuwait? Hakuwa na haki. Kama angekuwa na nguvu angekwenda kumvamia Muisraeli. Hakuwa na haki hiyo, lakini alifanya hivyo. Wakabaka, wakapora, wakafanya hivyo, wakafanya kile kwa dhuluma na uadui. Haya yote yafahamika. Na akasema hii safari, na kitoka hapa hii tunaingia mpaka Riyadh, kwa maana zile nchi zote za Kiarabu pale Riyadh mpaka Saudi Arabia yote anakwenda kuiteka. Waarabu hawamwezi Saddam. Saddam alipewa silaha siku nyingi na Marekani ili ampige Muirani. Hawamwezi. Wakakaa na wanavyuoni wao, wakakaa na watu wao, wakashauriana, wakaamua wakodishe jeshi la Kimarekani. Walifanya hivyo kuja kumpiga Saddam. Majeshi ya Marekani yakaja, dhulma tu na uadui. Sasa watu wewe mpaka waingilie Waislamu wenzako, Waislamu mpaka wafikirie kuwaita makafiri. Hii ni nini sasa? Kwa hiyo wale wakaja, Waarabu wakapigana wakishirikiana na Marekani kumpiga Saddam. Saddam akawa anapigana kwa jina la jihadi. Jihadi bwana. Maskadi yale kama yameandikwa kwa jina la Khalid ibn Walid. Na watu Waislamu wakawa wanashangilia upande wa Saddam. Si kila anayepigana na kafiri yaambiwa afanya jihadi. Hili ndio kumfahamisha hilo. Na haya yatokea sana na watu wakadanganywa sana. Sasa kama ikiwa ni vita vya fitna, wapigana Waislamu kwa Waislamu, Waislamu hawa wawaambia hawa makafiri kwamba hawa watawala hawa makafiri, kama wale wanaopigana jihadi kule Somalia wanavyowapiga, wanavyowasema wale watawala wao kwamba makafiri. Si tunaelewana kwamba hawa si nani kina Sharifu, hawa makafiri hawa, kwa lazima tuwapige. Wakafanya hivyo wale, wakatafuta msaada wa nchi za kikafiri, wakaita wanajeshi kutoka sehemu mbalimbali. Hili haitwi jihadi, yaitwa harbu fitna. Ni harbu fitna. Wale ndio kumuondoa yule mtawala wasimamishe dola, na sio njia za sawa sawa. Najua hamkubaliani na mimi, hata msipokubaliana mimi nasema hivyo. Na wengine watakwenda mbali zaidi kwamba hawa ni vibaraka bwana, watumwa hawa, wapewa mapesa hawa. Lakini mimi sitasema vile ilivyo katika kisawasawa katika sheria kwamba hivi ni vita vya fitna. Na tunaomba Allah tabaraka wa taala wanusuru Waislamu na fitna, kwa sababu inaangamiza miji ya Waislamu, inaangamiza nguvu za Waislamu na mali zao. Hamasa zimekuwa nyingi, hazijengi hamasa, na ndio hamasa zilizopo sasa hivi. Kwa hiyo unaposikia kuna vita vya fitna, na wanawachuoni siku nyingi walizungumzia harbu fitna, wewe kaa nyumbani kwako, kun hilsa baitika in sami'ta bi fitnatin, kuwa wewe nyumbani kwako, kuwa mfungwa nyumbani kwako unaposikia fitna usitoke, usitoke. Na hivyo ndivyo tunavyoambiwa. Kwa hiyo kama kuna Waislamu wanaokufa wanauawa huko, Sisi tuna uwezo wa kuwatetea, kwa maana kwamba tunao uwezo. Makafiri wanawapiga wale kwa dhulma, ni fardhu kifaya kwetu sisi Waislamu kuwasaidia Waislamu wenzetu, fardhu kifaya. Naona nimerefusha, lakini pia nataka niwaambie tena, hiyo fardhu aini, ikiwa Waislamu watasimama na makafiri uso kwa uso, idadi ya makafiri ikawa ni kubwa kisilaha na idadi, Waislamu wanatakiwa wakimbie, wasipigane. Mimi nataka niwaulizeni hivi sasa, kama sisi hapa Zanzibari mathalan tunaweza tukasimama uso kwa uso kwa hali tuliyokuwa nayo ya rusha roho na vitu gani na mabalaa haya, tunaweza kusimama tukapigana na Amerika? Tunaweza? Yaani tuzungumze ile, sio kwamba woga huo, tuzungumze ile kihalisi, uhalisia ulivyo, silaha zetu na silaha zao, idadi yetu na idadi yao, kwa sababu anayetaja masala ya idadi ni Allah tabaraka wa taala. In yakum minkum mi'atun sabira yaghlibu mi'atayn, ndio idadi iliyowekwa. Ikiwa watakuwepo miongoni mwenu nyinyi watu 100 wenye kusubiri, hao wataweza kuwashinda watu 200. Wanawachuoni wanaeleza kwamba kwa mujibu wa aya hizi ni kwamba makafiri watakapokuwa ni mara mbili ya Waislamu, Waislamu wanatakiwa wabaki wapigane. Ikiwa zaidi ya hapo, mathalani wingi wa makafiri kinguvu na idadi wamekuwa ni mara tatu, mara nne, mara tano ya wao, basi wanatakiwa wakimbie. Na Waislamu walikimbia vita vya Mu'ta. Waislamu walikimbia vita vya Mu'ta. Khalid bin Walid akawa nitawaingiza Waislamu kwenye maangamivu. Kwa hiyo jihadi katika mambo yanayozingatiwa ni hayo pia. Usiwe na kisu chako na mawe yako ukasema utaupigeni jihadi. Sio hivyo. Sio hivyo, mambo hayaendi namna hiyo. Ni mambo yanakwenda kwa utaratibu na sheria ya Allah tabaraka wa taala. Na huu si woga kama wanavyosema watu kwamba mashekhe hawazungumzi jihadi kwa sababu ni woga. Si kweli. Si kweli, si kwa sababu ya woga. Ni kwa sababu watu wanajua. Wapo ambao wanazungumza wao wenyewe kwa hawa za nafsi zao, wako wapinga sunna, wako watetea wa bid'a, watetea bid'a, wapo watetea shirki. Hawazungumza kwa rai zao, lakini kisheria hasa jihadi ni moja katika mambo yaliyofaradhishwa katika Uislamu na yana taratibu zake. Kama taratibu au sharti hazijatimia, hakuna jihadi ya kupigana na makafiri wakati huo. Itaangaliwa ile ilikuwa aslahi kwa wakati ule. Ameelewa atakuwa ameelewa, ambaye hakuelewa, mimi ndio uwezo wangu niliotumia mpaka hapo. Wallahu aalam. Naam.
Sheikh, katika mtiririko wa mihadhara yako umewahi kutaja jambo la taatu ulatu umur, kuwatii viongozi, na leo katika maelezo yako hapo umesema demokrasi ni jambo la haramu. Tutawatii vipi watu ambao wameingia katika madaraka kwa njia za haramu? Na katika maelezo yako hapo hapo umesema kwamba inapokosekana sharti kinakosekana kile ambacho kimewekewa sharti. Hivi kuingia katika uongozi kidini hakuna masharti? Hilo la kwanza. La pili, pia katika mtiririko wa mihadhara yako umewasema vibaya tablighi,
Sijawahi.
na
Sijawahi, labda nianzishie leo sasa.
katika mhadhara wa Darajani kuna kijana aliuliza ukatoa baadhi ya makosa. Sasa kutoa makosa si kusema vizuri, nadhani kusema vibaya.
Sawa sawa. Haya.
Sasa mimi ninachotaka kufahamu hapa hapa, kwanza mjibu Ustadh Sheikh, Salafi ni kundi? Kama ni kundi, ni kundi kama tablighi. Hivi kosa lao tablighi ni hivi kuwa kundi au kuna makosa gani?
Nikianza na swali la kwanza kuhusiana na swala la kuwatii viongozi. Kwanza pia hilo takiwa lifahamike kwamba wanawachuoni wa Kiislamu wanaeleza namna ya uingiaji kwenye madaraka. Mtawala anaweza akaingia katika madaraka kwa shura, akachaguliwa na watu kwa shura, watu wenye akili na maarifa na ilmu, wakawachagua wakaingia katika madaraka kama alivyochaguliwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Na pia mtawala anaweza kuingia, mtawala wa Kiislamu anaweza kuingia katika utawala wake kwa Kurithi kwa kuhusiwa na aliyetangulia. Aliyetangulia akasema mimi nikiondoka mtawala wenu fulani, kama alivyofanya Abubakari kwa Umar. Na pia vile vile anaweza kuingia madarakani mtu kwa kupitia njia ya uteuzi wa mmoja kati ya watu, idadi kadhaa ya watu, kama alivyofanya Umar alipowachagua watu sita, kwamba nyinyi watu sita, kwenu nyinyi atoke mtawala, kwa mtakaa nyinyi. Hizi ni katika taratibu za khilafa rashida. Lakini pia mtawala anaweza kuingia kwa kahran, akapigana, akafanya hivi, akapindua, akaingia yeye madarakani. Si njia sahihi lakini kashakuwa mtawala. Na ikitokea hali hiyo na jambo lake likawa lina nguvu, anatakiwa atiiwe. Na taa ya kumtii mtawala imefungwa kwa masharti, na sharti kubwa kabisa kuliko masharti yote ni lazima iwe taa yenyewe ni katika mambo ambayo si ya maasi. Kwa hiyo mtawala kama atatuamrisha jambo, jambo hilo ni la kheri, sisi tutamtii maadamu kashaingia madarakani, bila kuangalia njia yote iliyomuingiza madarakani. Maadamu tayari kashika zimamu za daula, ana jeshi, ana sulta, kauli yake ina nufudh, basi kwa kulinda fitna tutamtii. Lakini tutamtii katika yale mema anayotuamrisha na yale yasiyokuwa ya haramu. Kama kuna jambo la maasi atatuamrisha sisi tulifanye, na jambo hilo ni kumwasi Allah tabaraka wa taala, sisi Waislamu hatutatii. Hatutatii. Kwa mfano utaambiwa Waislamu nyinyi mwatakiwa kila mtu katika nyinyi Waislamu anatakiwa afuge nguruwe. Kila mmoja ajenge banda la nguruwe afuge kwa ajili ya kuendeleza uchumi, kwa sababu Sweden wameendelea sana kwa ufugaji wa nguruwe. Kwa hiyo na sisi hatutatii hilo. Piga wataua, lakini sisi hatutii. Umefahamu? Kwa hiyo hiyo ndio hali, na huo ndio Uislamu unavyotufundisha, na ndivyo wanavyoeleza wanawachuoni, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo zinatuambia. Na kama mtawala anakosea, sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayosema, man arada an yansaha lidhi sultanin fala yubdihi alaniya, anayetaka kumnasihi mtawala mwenye mamlaka asimdhihirishie mbele za watu akamtaja wewe fulani, wewe kadha, asifanye hivyo. Waliyakhudh biyadihi waliyakhlu bihi fa in sami'a minhu fadhaka wa illa adda alladhi kana alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Iyadh bin Ghunm, anasema basi na akae naye faragha, ikiwa kuna uwezekano wa faragha upo. Hakuna atumie njia kumfikishia ujumbe, lakini asimdhihirishie mbele za watu akamkosoa dhahiri shahiri, akamwambia uso kwa uso hivi mbele za watu. Mtawala kama atayasikia yale aliyonasihiwa akayafanyia kazi ni heri. Kama hakusikia, yeye atakuwa ametekeleza wajibu wake. Haya ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Mtume ni hadithi sahihi, amepokea Imam Ibn Abi Asim kutoka kwa sahaba Iyadh bin Ghunm, na sio uoga. Na ikiwa una jambo la kukereketa hasa utaka kumwambia live, mfuate, na waweza kufanya hivyo, kwa sababu kuzungumza neno la haki mbele ya mtawala dhalim ni katika jihadi pia. Afdalul jihadi kalimatul haqi inda sultanin jair. Sio juu mimbari, muda umwambie walindiya taqtadhi almushafaha. Hivi ndivyo wanavyosema wanawachuoni. Ile india ndio inasema, inatulazimisha kwamba ni hivi mdomo kwa mdomo, wamwambie hivi uso kwa uso, mwambie yeye, sio wewe uko huko juu ya mimbari yako wawashajiisha watu hapa hatukubali, wakwambia wasema hiyo ndio inda sawa, inda sultani jai, hapo ni inda almamumin, sio sawa, sio uoga. Hivyo ndivyo tunavyofundishwa katika aqidatu ahli sunnah wal jamaa, sio uoga. Na nikatoa mfano wa Imamu Ahmad bin Hanbal. Hawakuwa vibaraka hawa watawala, kwa sababu Imam Ahmad bin Hanbal katika wakati wake mtawala Ma'mun alikuwa yuko dhidi ya ahli sunna wal jamaa. Imam Ahmad alikamatwa, akapigwa, akaadhibiwa, akafungwa jela. Sababu Ma'muni anawaamrisha maasi, anawaambia watu waseme kwamba Qur'ani ni kiumbe, na hali ya kuwa Qur'ani ni sifa ya Allah, ni maneno yake, si kiumbe. Kwa hili tu Imam Ahmad akapigwa. Lakini katika maneno yao anawaambia watu msiwaseme watawala juu ya mimbar. Yani hilo halikumfanya yeye apate jazba aanze kuwatukana au awakufurishe, kuonyesha uadilifu wa ahli sunnah wal jamaa.
Kwa hiyo hilo swali lako la kwamba mtawala sasa ameingia katika njia sizo, je, tutamtii? Naam, tutamtii katika wema. At-taa innama at-ta'atu fil ma'ruf, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Hivi ndivyo tunavyofundishwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ama suala la pili niliuliza, umechokonoa mambo tu. Sisi Waislamu mara nyingi tuna utaratibu, hatupendi kukosoana. Hatupendi kukosoana. Mtu akikosolewa anaweka kitu katika nafsi. Kwa nini tuweka vitu kwenye nafsi zetu? Kwani sisi tumekingwa na makosa? Sasa hapa swali limekuja kwamba je, hii salafia ni kundi? Na kama hili ni kundi, basi tablighi nayo ni kundi. Kosa lao liko wapi? Mbona unatoa makosa? Makosa yako wapi? Mimi niko tayari mtu anikosoe kwa haya ninayosema, na mengine ninayosema pengine kasikiliza mihadhara, durusi ninazozifanya akaona ya makosa. Sio ni vibaya mtu anikosoe kwa hoja, lakini na nyinyi pia naomba mkubali kukosolewa. Ikiwa mimi nitazungumza kwa hoja, naomba mkubali. Na hasa kwa mimi niko hapa, ni vizuri nikosoe hapa. Tena ni vizuri pia mimi sioni vibaya ukanikosoa mbele za watu, wewe kadha, tena kwa usulubu mbaya kabisa ambao wewe mwenyewe wakufurahisha. Yani mimi niko tayari unikosoe. Ikiwa kuna hoja na dalili, nitatangaza hapa hapa mbele za watu kwamba kweli anavyozungumza ni haki na mimi nimekosea. Watu wanasikiliza. Kwa hiyo kama yoyote, kama hamjasikiza huko nyuma, mmesikiliza katika hii mihadhara, kuna la makosa nililolisema, hata kama ni aya, hadithi, nini, nimezungumza kimakosa, nimezungumza upotovu, zungumza mbele za watu, nikosoe hapa. Mimi sina matatizo. Ikiwa ni haki nitakwambia. Sasa na sisi, na mimi pia nasema, nyinyi ndugu zangu, ninapowakosoa wakati mwingine mkubali. Na hapo Uislamu utakwenda mbele, kwa sababu hii dini si ya baba zetu sisi. Hii ni dini ya Allah. Na mimi ninapozungumza baadhi ya makundi na jamaa, mimi sizungumzi nia zao. Pengine ni watu wana nia nzuri kabisa, lengo lao zuri kabisa, lakini katika jambo la dini kuna mambo mawili. Ili jambo lako unalolifanya liwe la sawasawa, kuna mambo mawili lazima yatimie: nia nzuri na kufuata utaratibu wa sawasawa aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama nia yako wewe ni nzuri, lakini utaratibu unaotumia ni wa kimakosa, bado makosa unayo na jambo lako halitakuwa sawa. Na watu wanatakiwa watanabahishane kwamba hili ni kosa. Na wewe kama jambo lako ulifanya sawa sawa, lakini nia yako ni mbaya, pia jambo hilo wewe ulifanya kimakosa, hutakubaliwa. Maana kuna watu pia wanatumia dini kama dili kwa ajili ya dunia yao. Sasa wote hao kwenye makosa. Jamaatu Tablighi si wahukumu kwa nia zao kwamba wana nia mbaya au nzuri. Allah ndiye anayejua yaliyomo kwenye vifua vyao, na mimi nawadhania vizuri kwamba nia zao ni njema, lakini utaratibu wanaotumia katika ulinganizi hauko sahihi kwa haya yafuatayo. Moja, dawa yao wanaoifanya imekiuka ule utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na utaratibu wa Qur'ani. Kivipi? Isikilize Qur'ani inavyosema. Allah tabaraka wa taala katika surati Tauba anasema, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Tuko pamoja? Maana yake Allah asema haiwezekani kwa waumini wote wakatoka wote mji mzima, basi sikitoke miongoni mwenu nyinyi, au litoke miongoni mwenu nyinyi kundi, litoke kundi, au sema kwa sauti ya juu zaidi ili ndugu yangu asikie, kundi litoke kundi. Sasa hapa tunapishana sisi na tablighi, litoke kundi liende wapi? Swali hilo. Mtu atasimama, nani yuko tayari kutoka? Utasikia kundi limetoka, limekwenda wapi?
Sisi tutasema litoke kundi likasome, alafu likirudi lije liwalinganie ndugu zao. Watu wanasema litoke kundi likalinganie, utakwenda kujua huko huko. Allah anasema liyatafaqahu fi dini, kundi litoke likasome dini, kundi litoke liende likajifunze dini. Waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilaihim, kisha waje waonye jamaa zao watakaporudi. Kosa la kwanza hilo, mlikubali mlikubali? Sema hatulikubali, si mimi sikubali, mimi hapo bado. Shauri yako, mimi sina nyingine zaidi ya kufikisha tu, mimi bado, mimi sina dawa ya kutoa kwamba nikunywishe ili ukubali, lakini nasema dawa ya kwanza na ambayo takana sisi tuwalinganie watu. Haiwezekani ukasimama ukawalingania watu wewe hujasoma dini, haiwezekani. Utalingania kitu gani? Na matokeo yake sasa utaona watu wasimama wafundishana visa, wafundishana visa, yule kasikia kwa huyu na yule kasikia kwa yule, wala haijulikani sanadi yake iko wapi. Atasimama atatoa dawa, atatoa visa, atatoa hivi visa vya uongo kabisa. Umetoa wapi wewe? Mtume swalla salam asema man haddatha anni hadithan yura annahu kadhibun fahuwa ahadul kadhibaini. Hadithi sahihi. Atakayesimulia kutoka kwangu mimi maneno yoyote ambayo yanafahamika kwamba hayo ni ya uongo, yeye ni mmoja kati ya waongo wawili, yule aliyemnukulia na yeye anayesema. Wewe wasikia sikia tukasome. Sasa hili ni kosa, huruhusiwi, lazima useme kitu unachokijua. Kuna mtu anashikali katika hili? Kuna wengine wataleta, lakini mbona imesema balighu anni walau aya. Najua nitaijibu hiyo pia, najua hiyo itakuwa ndio imekaa, lakini hii ndio asili. Nazungumza hii ndio asili. Kwanza watu watakiwa wasome, kisha walinganie watu. Huu ndio utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo alivyokuwa akifanya, akiwafundisha watu, kisha wale watu akiwatuma kwenda kufundisha watu dini. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu hakutolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Yaman ila alipokuwa na ilmu, na akamfundisha utaratibu wa da'wa. Muadh ni sayyidul ulama, ni bwana wa wanawachuoni. Muadh bin Jabal hakutoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwenye miji ila masahaba wale waliobobea katika ilmu kwenda kulingania. Allahu almusta'an. Tungefanyia kazi. Mimi ngoja nimalize alafu mtaleta shikali zenu. Si haba haba.
Katika hiyo nukta ya kwanza
Tunakwenda mmoja mmoja, lakini sasa kusema huyu asema, yule asema, yule asema.
naomba mfano wa visa vibovu
Nataka mifano mingapi ya visa vibovu?
nitajie.
10, 5. Tuache kwanza, mimi nataka kufanya taasili kwanza, kwa sababu muda unakwenda. Taasili ni kwamba asili ya dawa kwanza ni kusoma. Allah asema waende wakasome dini, watoke waende wakafanyaje? Wakasome dini. Utaratibu huu, angalia utaratibu huu. Waliyundhiru qaumahum, kisha waende wakawalinganie, wakawaonye jamaa zao, idha rajau ilaihim, watakaporudi kwao. Sasa sisi tunasema tutoke, tutoke twende wapi? Tukasome au tukalinganie? Tutakwenda kujua huko kwa si utaratibu aliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, si utaratibu, sio utaratibu aliosema Allah. Hii ni aya ya Qur'an. Alafu katika ulinganizi lazima iwe ni bad'ul ahammi fal aham. Ule utaratibu huo, kuanza na lile muhimu zaidi, lile alilolianza Allah tabaraka wa taala na mtume wake, hayo ndio kuanza nayo, alafu mengine yanafuata. Nikisema hivi nakusudia nini? Dawa, mlinganizi anatakiwa anapotoka, kitu cha kwanza kinachoangaliwa ni mazingira ya watu. Nitakupeni mfano mmoja, mfano wa kihekima tu nimeufikiria mimi haraka haraka na nashai kuzungumza. Wewe umemkuta mtu kafiri, kafiri hasa kafiri, si Islamu, Paulo, Johni, nani, umemkuta mahali amekaa mwenyewe kwenye kiti chake na meza pale, ana mzinga wa konyagi pale, afana Allahu wa iyyakum.
Anakunywa pombe kafiri, aya mimina kwenye glasi yake, anachukua kwa mkono wa kushoto anakunywa. Wewe umekuja daia, wataka kumlingania yule, namwambia shehe, mche Mola wako, mbona wewe kwa mkono wa kushoto? Kunywa kwa mkono wa kulia. Umeelewa? Hamjaelewa? Naona bado. Umeelewa kweli? Haya, wewe umeona kafiri amekaa anakunywa pombe kwa mkono wa kushoto, wafika pale wamkataza kafiri asinywe na mkono wa kushoto. Katika utaratibu ulikuwa uanzie wapi wewe? Nasikia hu asma jajaa wala ara tahna. Unachotakiwa uanze kile kilichokuwa muhimu kwa wakati ule. Huyu atakiwa awe Muislamu kwanza, amkubali huyo Mtume swalla salam unayosema wewe, aikubali hiyo Qur'ani. Akishakuwa Muislamu ndio umwambie mambo ya pombe haramu, alafu mwambie sasa utaratibu watu wanapokula Kiislamu, hula kwa mkono wa kulia, mkono wa kuume, si kwa kushoto. Lakini usipindue pindue ukaanza chini, ukaanza ukabegeuza mambo, kichwa chini miguu juu, la ras ala aqib. Usifanye namna hiyo. Sasa wewe unakwenda kwenye mujitamaa wa watu, watu hawa wamebobea katika mambo ya shirkiyat, maramli, mahirizi, makaburi, makitu kadha hivi na hivi, misikiti na makaburi imejaa. Wewe fika pale wazungumza qiyamul laili, fadhila za qiyamul laili. Hatudharau kwamba qiyamul laili jambo dogo, hatusemi hivyo, hatudharau hilo, lakini kuna kubwa zaidi kuliko hilo lilikuwa uanze nalo. Sasa mfumo wa dawa tablighi hauendi hivyo, hilo mtalikiri nyinyi kama ikiwa mtu ana insafu. Na wengi katika hawa vijana au baadhi ya watu hapa wametoka naja katika jamaa tablighi, hawazungumzii masala ambayo wanasema ni masala ya ikhtilafu. Hata kama swala hili la kitauhidi hawatalisema, hata msikiti kama una makaburi watauingia hivyo hivyo na hawatasema. Kweli si kweli? Kosa hili ni kosa, na huu ni utaratibu, si kwamba siku moja mtu fulani tumemwona, si siku moja, ni utaratibu. Sisi tunakosoa hizi taratibu kwamba wewe waona kosa kubwa la msingi waliacha kwa sababu tu hutaki khilafu, wakuta jambo la bid'a na uzushi walinyamazia. Dawa ienda hivyo hivyo tu, siku zote watu wenda, hawakatazani mambo ya shirkiyat, hawakatazani mambo ya bid'at, hawahimizani katika tauhidi na sunna, ni watu fadhailul a'mali. Haya ni makosa, haya ni makosa, na dawa hii haitajenga. Na ndio maana tunaona watu kutoka Pakistani, Bangladesh, mtu anakuja kufanya dawa anairizi, anairizi hapo. Mimi nishawahi kuona. Sasa huyu atalingania nini huyu mwenye irizi? Mtume sema man allaqa tamimatan faqad ashrak. Huyu mwenyewe tayari maridh, maridh, lakini ule utaratibu si sahihi. Kwa hiyo hili ni la pili. Kama mtalikubali sawa, hamkulikubali, lakini mimi naona hili ni makosa mimi, lakini kwa mujibu wa maandiko ninayosoma naona hili ni la kimakosa na utaratibu huu haufai. Ni sharti watu waelimishwe juu ya ubaya wa mambo ya shirkiyat. Mmefika mahali, mmefika kumekuta kuburi, basi waambieni watu huu si utaratibu wa Mtume swalla sallam. Zimekuja hadithi 14, 13 mutawatira zikikataza la tusallu ila alqubur, laana Allahu alyahuda ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, na hadithi chungu nzima kutoka kwa masahaba mbalimbali na wanaovioni wa Kiislamu wakalizungumza jambo hili. Hakuna cha kutofautisha hawa Shafiia wala walimalikia wala Hanabila wala fulani, wala wachuoni wote wa Ahli Sunna wameafikiana juu ya hilo. Mbona sisi tunafanya haya? Mbona haya mambo ni kinyume? Makosa haya mawili tu yatosha. La tatu ni watu kukithirisha visa vya uongo na hadithi za kubuni, na kitabu kikubwa kinachotumika Fadhailul Amali, sijui nini ha? Fadhailul Amali kimejaa hadithi maudhua nyingi, watu wakazisoma wakapitishwa wakafanya hivi. Kwa hiyo si sawa kuchukua visa vya uongo na ukavisimulia kwa watu, visa vya kina, visa vya chura, visa vya mende, Kwamba mwiko eh? Na visa vya wali wa maziwa. Nani akijua kisa cha wali wa maziwa? Yange yange na wali wa maziwa, nani akijua kisa hiki? Au hamjatoka tablighi? Almuhimu wao wenyewe wanajua visa hivi kwamba kuna visa vingi tu, vitu viko vingi, mimi siwezi kuvisimulia, lakini wao wanavijua vingi na viko vya uongo. Sasa wao wangekuwa wanasoma ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim na vitabu vilivyothibiti, wakajifundisha dini ndani yake na wakasomesha watu, ingekuwa ni kheri. Sasa utaratibu huu ni wa kimakosa, tufanye nini? Turudi kwenye utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulingania ni jambo la wajibu. Sasa mtu anasema kama huko kulingania ni wajibu, mbona hawa wasomi wenyewe hawalinganii watu? Sisi tutatoka kwenda wapi huko vijijini huko kulingania? Hawa wasomi wamekaa tu humo walinganii watu. Nilisema pia juzi kwamba wewe mathalan wamwona mtu mwenzako amejitoharisha, ana udhu wake, haswali, katawadha hakuswali. Wewe ukawa kuja na hasira pale, oh, wewe umechukua udhu alafu kuswali uswali, sitaki mwenyewe kuswali. Wewe kwa hasira ukaenda ukaswali bila kuchukua udhu. Nani alikuwa kufanya makosa zaidi? Wewe ulitakiwa uchukue udhu kwanza alafu ukaswali. Sasa wewe yule amesoma hataki kulingania, ana makosa. Wewe unasema nitalingania mimi. Sasa wewe maadamu hutaki nitalingania mimi, soma kwanza, soma kwanza. Kwa hiyo mimi nawanasihi ndugu zangu, katika jamaa yoyote ile waliokuwa nayo, elimu ndio kitu cha kwanza. Alafu yuballighu anni walau aya, watakiwa fikisha kutoka kwangu mimi japokuwa aya, ifikishe hiyo aya uliyoisikia. Hujakataza kusema jamani, pombe haramu, si umesikia hilo? Sema, ndio elimu yako wewe. Sasa mbona wazungumza hivi visa vingine hivi umevitoa wapi? Haya mengine haya wewe umeyatoa wapi? Maana sisi Waislamu ni mafundi, twazungumza tuyajuayo na tusiyoyajua, twatia ufundi wetu ndani. Iseme ile aya uliyosikia, iseme. Lakini kama huwezi kuisema, wewe isema kimakosa, hakuna wajibu wa kusoma. Maana wewe ufikishe aya moja, haya toka sasa hivi uisome aya moja tukusikilize, uifikishe. Waweza? Qur'ani simeteremka kwa Kiarabu, hamna kusema Kiswahili. Iseme alafu tuambie maana yake. Sio katika maana ya aya, ifikishe aya ile uliyoisoma, iseme kwa watu. Sasa mbona hatutaki kusoma, tukimbilia kulingania haraka haraka? Haya ni makosa. Kwa yoyote awe katika jamaa hii au jamaa ile, kundi hili, kundi lile, kule, ni lazima kwanza hatua za mwanzo tu ni elimu kwanza. Ndivyo Mtume anavyotuambia Qur'ani, ndio aya nimeisoma ndani ya Qur'ani. Au kuna mtu ana challenge juu ya aya hii kwamba aya hii sio? Hakuna. Wallahu a'lam.
Sheikh, na maswali maandiko katika karatasi tusiyosoma.
Tumesema maswali yataulizwa live moja kwa moja, ila kama kiuko na wanawake. Huyu bwana
Huyo hapo ana mushkil wake. Karibu.
naam. Al-adhan.
Naam bwana.
Baridi.
Hayya ala salah.
حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله
Nataka kumalizia sasa. Lakini sikilizeni mapale maji magawana haraka, acha malizia tu. Acheni maji. Leta ile kitu kidogo. Anamalizia.
Basi nitauliza nitaunganisha inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh hapa alizungumzia kuhusiana na hii jamaa tablighi hapa katika swali ambalo liloulizwa, akasema kwamba kosa lao la mwanzo kwamba watu watoke waende wakasome. Sasa mimi nilikuwa namuuliza Sheikh, ikiwa mtu katoka kaenda kusoma baadaye akarudi, pengine kama kaenda Madina kasoma, au kaenda Qatar kasoma, au kaenda Misri kasoma, au popote pale katoka, lakini kaenda kusoma, lakini katika kurudi kwake akaja kulingania katika mfumo ule ule wa jamaa tablighi, yani akawa anatoka siku 3, anatoka siku 40, miezi 4, anatoka katika mfumo kama huo. Vipi hapa itakuwa akaepukana na jambo hilo? Akisha vile vile nawasikia baadhi ya jamaa tablighi wanasema kwamba hata baadhi ya wanazuoni kwamba wameruhusu si kuswali katika misikiti yenye makaburi, wakimnukuu Sheikh Albani katika Tahdhiru Sajid. Naomba pia hapo tuweke sawa inshallah.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Katika kulijibu swala hili, kabla ya kumjibu ndugu yetu muulizaji aliuliza mwisho kabla ya adhana, katika moja ya maneno yake aliuliza, alisema, je, salafi ni kundi? Nukta hii alihitaji, lakini sijaisema mimi. Jawabu naweza kusema kwamba ndio, ni kundi, kwa sababu kundi maana yake ni mkusanyiko wa watu wenye fikra na mwelekeo fulani, ni kundi. Kwa maana hiyo ndiyo kweli ni kundi, bali kila watu waliokusanyika katika mahali wenye mwelekeo na fikra fulani huitwa kundi. Kinachokatazwa katika Uislamu ni kutokea makundi makundi yaliyo kinyume na haki na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuwa kupatikana watu au kundi ambalo litakuwa limeshika njia ya sawasawa, kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, juu ya njia ya wale waliotutangulia, awe yuko Tanzania, yuko Kenya, yuko Uganda, au yuko wapi, yuko Afrika, Europe, Ulaya, wapi, Amerika, wapi, si tatizo, ili mradi yeye awe katika ile njia ambayo ametuchorea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini mtu yeyote atakayekhalifu hilo, na wingi hautaangaliwa, yeyote atakayekhalifu njia hiyo, basi atakuwa ni katika yale makundi ambayo yanasema vibaya katika Uislamu. Kwa hiyo ni hivyo tu, sina la ziada katika majibu katika swala hilo. Kama itatakiwa ufafanuzi zaidi, basi ni swali jingine itaulizwa, tuangalie ni mahali gani pa kufafanua. Ama suala la mtu kwenda kusoma na kurudi katika jamaa hii, kwamba wapo watu wengine mathalan huenda kusoma tayari keshasoma, lakini mimi katika niliyozungumza si swala moja tu, katika ninayozungumza si swala moja tu, pia nimezungumza mfumo wa wapi watu wataanzia kulingania. Kwa mfano wewe ukiwa umekwenda Madina au umekwenda Makka au umekwenda Misri au Sudani au Katari au sehemu nyingine kwenda kusoma, ukarudi una elimu, ukaingia katika jamaatu tablighi na mfumo ambao wewe waona kwamba ni sahihi, ukaanza kupiga vita bid'a, wakataza shirki, jamaa hiyo itakushinda, kwa sababu wao si katika utaratibu wao. Lakini ukienda vile wanavyotaka wao, basi utakuwa pamoja na wao na hamna makosa. Tumeelewana? Alafu kusema kwamba kuna wanavyuoni wameruhusu watu kuswali kwenye makaburi, Sheikh Albani amesema katika Tahdhiri Sajid, si sawa. Sheikh Albani katika Tahdhiru Sajid amezungumza, ameandika kitabu hiki kwa ajili ya kuwapinga wenye kuswali kwenye misikiti yenye makaburi. Amewapinga katika hilo, na ushahidi mbalimbali akatoa hadithi chungu nzima amezitaja.
Na zile shubuhati, hoja tata zinazoletwa na wale watetezi wa mambo hayo pia amezijibu. Sasa kusema kwamba Sheikh Albani baadhi ya wanawachuoni wameruhusu si kweli, na tujalie wameruhusu, lakini hadithi za Mtume ziko wazi. Hadithi za Mtume ziko wazi kukataza mambo kama hayo, watu kuswali ima kuyaelekea makaburi. Kuna wengine waleta shubha, sasa kama tumekatazwa kuelekea makaburi, hapa mpaka Maka kuna makaburi mangapi? Ndio maana tunasema tusomeni, tusomeni, si hoja hizi. Wajitatiza mwenyewe, wajizongazonga mwenyewe tu, lakini si hoja, kwa sababu kinachokatazwa ni kuwa msikiti uko katika maeneo ya makaburi au makaburi yako katika eneo la msikiti. Lakini pakishakuwa na kitenganishi, mfano pana msikiti una eneo lake, kuna barabara mbele, kuna makaburi, hayo hayatadhuru, hayadhuru kabisa. Au katikati umepita mto wa maji au kitu chochote cha kutenganisha, na hayo makaburi hayapo katika eneo la msikiti. Na ndio maana Imamu Shaukani na kitabu cha Rafu Sudur ala tahrimi albinai ala alqubur akaelezea katika aliyoelezea, anasema ikiwa msikiti ndio uliotangulia makaburi yakaja baadaye, makaburi yataondolewa, na ikiwa makaburi ndio yaliotangulia msikiti ukaja baadaye, msikiti utavunjwa. Huo ndio Uislamu. Na Mtume SAW salama alipotaka kujenga msikiti wa Madina, ile eneo aliyojenga msikiti palikuwa na makaburi. Kitu cha kwanza alichokifanya, walikwenda kuyafukua makaburi, kisha akajenga msikiti, akaujenga msikiti wake. Basi karibu ningeweza kuleta hoja kwamba tangu zamani maeneo yote haya tunaswali sisi makaburi matupu, watu wamezikwa humo. Kwanza utakiwa ulete ushahidi moja. Pili, ikiwa ikishakuwa athari ya makaburi imetoweka kiasi ambacho watu hawajui kwamba hapa ni kaburi, basi yale yaliyoharamishwa kufanya kwenye makaburi yatakuwa halali. Kwa mfano, watu hawaruhusiwi kukanyaga makaburi, hawaruhusiwi kukidhi haja kwenye makaburi, wala kujenga nyumba zao kwenye makaburi. Lakini athari ikishatoweka, jenga hata choo. Ndio watu wachimba vyoo, wafanya hivi. Huwezi kusema hapa tangu zamani palikuwa na makaburi, haramu kuchimba choo. La, maadamu athari ishatoweka na hakuna tena alama ya makaburi, basi itakuwa athari hiyo, hali hilo itakuwa ishabadilika hukumu yake. Wallahu ta'ala a'lam.
Wanaikubali, ndio maana hata muasisi wao kazikwa ndani ya msikiti.
Sio au tumependana.
Wallahi
Sogea kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mimi nilikuwa na swala moja Sheikh. Hii tuseme dunia kwa leo watu wanaingia katika utawala kama hivyo wanavyoingia, lakini sasa hawa watawala wanafikia pahala wanateua labda mufti akashike nafasi ya umufti wake, au kuna ofisi ya labda ya kadhi inahukumu kwa sheria za Kiislamu ambazo ni baadhi tu zimetengwa, wamepangiwa urithi, ndoa na talaka. Sasa shekhe, mimi nilikuwa naomba ufafanuzi juu ya hili. Hawa wakuu wana uhalali wa kuchagua watu wa mashekhe wa Kiislamu ambao watakuwa na elimu za kufaa katika jamii? Swali langu ni hilo.
Basi itakuwa swali la mwisho.
nadhani haina haja kulikalili swali kwa sababu ndugu yetu ameuliza, amesikika. Jawabu lake ni kwamba haki hiyo ipo, lakini sisi tunaona kwamba ingekuwa ni bora sheria isingefungwa katika baadhi ya mambo. Ilikuwa wajibu kwetu sisi ni kuifanyia kazi sheria ya Allah katika mambo yote, lakini ikiwa hakuna budi na upenyo umetoka huo, basi pale palipokuwa pamepatikana upenyo, basi kifanyike kile kitu ambacho kinawezekana kufanyika. Lakini ilikuwa wajibu wetu sisi ni kuhukumiana kwa kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu yote, katika maisha yetu yote.
Kwa hiyo uhalali huo upo, lakini pia nilikuwa nataka kusema kitu kimoja, kwa sababu kwa taarifa niliyoipata hapa kwamba maswali mwisho saa 2 kamili. Nataka kusema kitu kimoja kama nasaha. Sisi hii sheria ya Allah tabaraka wa taala, tusingoje mtu fulani atupangie mpaka sisi tufanyiwe. Kuna baadhi ya sheria wao raia wao wenyewe waweza kuzitekeleza, na baadhi ya sheria raia wao hawana uwezo, hawaruhusiwi kuzitekeleza. Kwa hiyo kwa yale ambayo wana uwezo wa kuyatekeleza, hata kama mufti ya kupewa hayo hakuainishiwa hayo na serikali haijakataza jambo hilo, nataka nieleweke hapo, basi sisi tunaweza kulitekeleza jambo hilo. Kwa mfano, serikali au serikali zetu hizi hazijatukataza sisi katika kuamrisha mema na kukataza maovu, na miongoni mwa haya kuamrisha mema na kukataza maovu ni kuwahama na kuwakata watu waovu, wazushi na ushirikina. Hilo lijakatazwa. Kwa mfano, labda wewe ni shekhe, imamu msikiti, umeitwa kwamba pale pana ikdi, twende ukaozeshe, lakini kwenye ikdi ile pana munkari. Shekhe, mashekhe nyinyi pataneni kwamba sisi hatuji hapo, nendeni bomani mkaozeshane, kwa sababu nyinyi mwenda Kikristo Kristo. Tuonyeshe msimamo sasa, tututumua, tujitutumua na sisi katika mambo yetu. Huu ni mfano tu, lakini kuna mambo mengi, mambo majumbani mwetu. Tuchukue misimamo ya kuamrisha mema na kukataza maovu bila ya kumpiga mtu, kwa sababu hatuna mamlaka hayo. Masala ya watu kusimamisha hududi, haya si mamlaka ya raia. Kwa mfano, kukata watu mikono, kuwaua walioua, kuwapiga mbati wazinifu au kuwapiga mawe, haya hayako katika mamlaka ya nani? Ya raia. Kwamba raia wasipoyafanya wao hawapati dhambi, dhambi itarudia juu wale watawala ikiwa wao hawakufanya hayo. Kwa hiyo yale tunayoyaweza tuyafanye, ndio ushauri wangu mimi. Lakini haya hayatakuja mpaka juhudi za kuwabadilisha watu zifanyike. Hizi juhudi tusizidharau. Juhudi za kuwabadilisha watu kielimu na dawa zifanyike, kwa maana mashekhe na maimamu na makhatibu wasitumie nafasi za kupandisha watu jazba, wawajenge watu katika misingi ya imani ya kweli. Sio waambie watu sikubali jihadi, watu watoka ikipigwa be wote be ndio jihadi ya vipi hiyo? Jihadi ya vipi? Jihadi watu hawakimbii. Sasa kwa kama mchezo wa kuigiza, kama kweli muona hii jihadi, mbona watu wanaelewa namna hii kinafiki nafiki? Tumefahamu kweli? Tuwajenge watu, tusiwajenge watu kwenye jazba, tuwajenge watu katika misingi ya imani. Hizi ndio nasaha zangu, lazima tubadilike. Sisi tunaosoma, sisi tuwe wa kweli kia elimu tunazozisoma na matendo yetu yaende sawa sawa na elimu aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa wema waliotangulia. Tuweni wa kweli, nyumba zetu na maisha yetu yawe ni mifano, na tuweni wakali anapoasiwa Allah tabaraka wa taala, tusinyamazie munkari, tusije tukaleta umuhali kwa sababu huyu mbaba yako, huyu nani wako, huyu ni mjomba, ukamwona haya. Jambo la dini hakuna kuona na haya, watu waambiana bwana. Sasa sisi tunakwenda na maisha yetu, tunakwenda kiujamaa ujamaa zaidi. Mabadiliko hayawezi kuja namna hiyo. Tutakwenda miaka 200 na udhalili huu tulionao hautaondoka. Ni sharti turudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sisi tunaosomesha watu dini, kwanza tuwe wa kweli, tuwe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na hawa tunaowalingania tuwajenge katika msingi huo, warudi kwa Allah tabaraka wa taala. Sisi tumekosea hapo, na lau kama tutarudi kweli kwa Allah tabaraka wa taala, hakuna kafiri anaweza kutuchezea sisi. Dhulma zote zitaondoka kwa sababu ya kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini kibaya zaidi, wanapozungumza wale watu wanazungumza maneno ya sawa sawa, hawakubaliki. Wakija watu waongo, wajulikana kwamba huyu ni muongo, atudanganya watu, watu piga makofi, ameshakubaliwa dakika 5 tu, na watu wajua huyu ni muongo, atudanganya sisi, huyu ataka kura, ataka kula.
Atudanganya ili sisi tumpe ukubwa huyu, sisi tutakubali haraka haraka, lakini tunapoambiana maneno ya sawa sawa, sisi wala hatukubali. Mwisho namalizia, sitaki wala hakuna mambo ya kusifiana kwamba kazungumza maneno kweli kabisa, kasema kweli kweli, wala hataki kusifiana. Mimi nikitaka haya ninayozungumza, kama haya ninayozungumza ni ya haki, basi fuateni haki. Na toa ushahidi mbele ya Allah kwamba kama haya ninayozungumza ni haki, na mimi na yakini niliyozungumza ni ya haki, Allah shuhudia. Mimi sina la ziada. Allah wabariki na tubariki sote, turudi kwenye Uislamu kwa uzuri. Unajibu?
Kabla kumaliza, kuna shekhe anaomba swali tena.
Naomba.
Naomba dharura.
Si nimeambia mwisho saa 2.
Swali moja namuombea mimi dharura.
Haya.
Sheikh Ahmed Haidari. Naam.
Assalamu alaikum. Kidogo mie ningetaka ufahamu kidogo ambao siku hizi watu wana ufahamu sio sawa, na imekuwa taani kubwa sana kwa ndugu zetu wa tablighi, ambacho ni kizuri shekhe, sijui kama unakijua kwamba wamejitahidi sana kutoa baadhi ya makundi kwenda kusoma nje, na wanasoma kwa muda mrefu na elimu mbalimbali, tauhidi na fiqhi na hifdhi na tafsiri na kadha. Swala, je, wanaporudi wanakabidhi zile kusoma au wale ambao kama alivyouliza shekhe hapa wamekwenda kusoma nje wanakaa kitablighi, je, wanaweza kuwabadilisha? Swala nafikiri naam. Kwa mfano hai tunao ndugu zetu baadhi waliokwenda kusoma Misri na waliokwenda kusoma Madina kama Maulana Abubakar na wengineo, utakuta kwamba wanatumia vitabu kama vitaja Fadhail Amal, Targhibu na Tarhibu ambavyo vina hadithi maudhui, na leo kuzungumza nao, vipi mnatumia hizi hadithi na mnazijua kuna hadithi maudhui na hadithi dhaifu? Wakasema wanajaribu kuziepuka na nini kuwafahamisha. La kwanza. La pili, masala ya bid'a na masala ya shirki na swala mengineyo, hawa ambao wamesoma ndani yao basi wanajaribu kuambia na bila kujua. La tatu, kwamba endapo maulama watajitenga na wale pasina kuzungumza nao na kuwasaidia, basi utakuta wale wajaribu kuongoza watu, lakini wanazikosea njia za kuongoza na hamna mtu wao kuongoza, itakuwa tumefanya kosa upande huo. Kwa hiyo napenda kufahamisha kwamba sio kama walivyokuwa labda wanafahamu, lakini wanaambilika sasa hivi, naweza kusema wameanza kuwa wanaambilika, na kuna baadhi ya taghyirat na kuna sehemu ambazo ndugu zetu tablighi wanafika, sisi mashaikh ndio tufiki, wanaingia ndani kabisa, tena mambo ya msingi kabisa ya dini ambayo mtu akikaa katika mazingira ya Kiislamu anayajua, mfano pombe, mfano zina, mfano liwat, mfano kuiba. Wanakuta mfano wamepata rekodi karibuni, wamekuta imamu wa msikiti anauza pombe na anasema kusali masala mbali kutafuta pesa lisabilillah. Haya hajahusu. Wakamfahamisha na akaacha, na wawe kumtembelea baada ya muda akakuta kweli afanye. Kuna mwingine ni khatibu katika msikiti anacheza kamari ndani ya mabaa, wakamfahamisha akaacha. Kwa hiyo kuna fawaid na yale mambo ya bid'a na mambo ya shirki au wanaanza kuambilika, na wengi wao wanatoka sasa hivi kusoma nje. Kwa hiyo ilipo ile
Jayyid, jazakallahu khair. Naam.
karibu. Kwa hiyo nafikiri tusiwe na taani kubwa sana na ndugu zetu hawa.
Basi ngoja naomba kidogo nimalize ile fikiri niwe nimemaliza moja kwa moja. Nitajibu kwa ufupi. Jazakallahu khairan Sheikh, maana naona tumeambiwa kwamba muda umekwenda, lakini mchango wako ni mzuri sana. Na mimi nilikuwa nataka kuweka taaliki fupi tu ili tuswali. Ikiwa Jamaatu Tablighi sasa waambilika na wamekubali kufikishwa ujumbe ukawa wameusikia, basi sisi tunachokitaka wao wabadilike. Kwa hiyo kama wamebadilika katika jambo la kwanza, wakafikiria wakaona kuna umuhimu wa kwenda kusoma, basi isiwe wao tu fulani na hawa wengine wote wanaotoka huko mitaani wakazungumza misikitini na wakazungumza visa vya uongo Pia waambiwe kuna umuhimu wa wao kusoma kwanza kabla ya kuzungumza. Hili ni jambo moja, na pengine ikawa haya ni mabadiliko kwa tablighi wa Unguja au Unguja na Pemba, lakini kwenye sehemu nyingine mabadiliko hayo hayapo, hawataki hata kusikia, watakupa ushahidi tu wa hadithi balighu anni walau aya. Hilo ni moja. La pili, kuwa wale wanaokwenda wakarudi wakaanza kulingania baina ya jamaa za tablighi, tunasema pia ikiwa wako saraha, wanawalingania watu kwa uwazi kwa ajili ya kubadilisha ule mfumo uliopo, basi watakuwa wanafanya vizuri. La kama wao wanakuja pale kufuata ule mfumo uliopo, itakuwa ni makosa. Kwa hiyo sisi tunaomba hawa ndugu zetu wa jamaa tablighi, ndugu zetu wengine Ikhwanu Muslimina na makundi mengine wabadilike, waisikie dawa hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu watakiwa kwanza wasome, waingie katika amal, wasome walinganie, ndio waingie kwenye ulinganizi, si kukimbilia ulinganizi, na zile hatua za ulinganizi zifuatwe. Ukikuta watu wafanya shirki, wafanya bid'a, hayo ndiyo mambo ya mwanzo kuyakataza. Mtu haswali, mlinganie kuswali, mfundishe swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si twende ukaswali tu alafu swala ya Mtume washindwa kumfundisha, au wafundisha swala ya bid'a, si sawa. Na huwezi kumfundisha swala ya Mtume ikiwa hukusoma wewe. Mtu akwambia twende tukaswali, wamchukua, haya twende tukaswali, wewe mwenyewe hujui kuswali vipi, kwa sababu hukusoma, ataswali vipi? Ndio maana tukatoa changamoto hizi kwamba lazima watu kwanza wasome, na hii ndio hatua ya mwanzo, na maduati wajitahidi katika kulingania watu katika haya. Nitaomba Allah tabaraka wa taala ajalie kwamba haya tunayozungumza yawe katika sawabu na haki, na azifungue nyoyo zetu tuwe ni katika wale ambao wanasikiliza maneno mazuri na kuyafanyia kazi, na ajalie kwamba Qur'ani ni hujja yetu siku ya Kiyama, wala isiwe ni hoja dhidi yetu. Allahumma ansur dinaka wa kitabaka wa sunnata nabiyika wa ibadaka wal mu'minin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.